Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Kwa kufungua huu mwaka TARI Uyole tunawaiadhimisha hii siku kwa kupanda miti. Na kwa nini tunapanda miti? Na kama unavyojua mabadiliko ya tabia nchi pamoja na uharibifu wa mazingira umeshasababisha upotevu wa miti takriban milioni 6-7 kwa mwaka 22-23. Lakini pia tunategemea hali hii isipodhibitiwa mpaka 2050 uharibifu huo unaweza kufika takriban hekta 230,000. Kwa hiyo hali sio nzuri tusipochukua jukumu hili la kupanda miti na kurekebisha matatizo haya yanayotokea na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini sisi kwa TARI Uyole tunachokifanya leo ni kuadhimisha mwaka mpya kwa kupanda miti katika maeneo yetu yanayozunguka maeneo ya jiji la Mbeya hapa.
Kwa mwaka huu tumekusudia kupanda miche kwa sisi pamoja na wadau wetu miche zaidi ya 500,000. Kwa hiyo hiyo miche zaidi ya 500,000 ambayo tunatarajia kupanda na wadau wetu, kwa sisi hapa eneo la Uyole tu peke yake mpaka sasa hivi tumeshapanda miche 1500. Kwa hiyo na leo tunatarajia kwa tukishirikiana na wadau wetu ambao wamehudhuria kwenye zoezi hili kwa ajili ya kukaribisha mwaka kwa kupanda miche ya matunda ili tuboreshe afya na mazingira. Maana yake tumekusudia leo kupanda miche 500. Hii miche 500 tunapanda kama ni mwanzo tu kwa ajili ya kuadhimisha hii sikukuu ya mwaka mpya, tuonyesha kuwa tunaanza mwaka na kuanza kupanda matunda hayo 500, lakini tutaendelea kupanda mingine na sehemu zingine na vituo vingine.
Miti inayopandwa leo ni aina ya miparachichi. Hii kitaalamu sisi tunasema ni multipurpose trees. Multipurpose trees ni kwa maana ina matumizi ya aina moja, zaidi ya moja. Ukiangalia miti tuliyoitoa ilikuwepo ya eucalyptus hapa iliyokuwepo imetolewa, tumeitoa baada ya kugundua kwamba dunia inahama kwenye miti, tunaenda kupanda miti yenye faida zaidi ya moja. Mti mparachichi ule unaouona unaweza ukawa kuni, unaweza ukawa kivuli, unaweza ukawa wind breaker kuzuia upepo. Kwa hiyo una kazi nyingi sana. Lakini zaidi ulipo mparachichi pale, mtaalamu ataongelea hapa, maharage chini yanaweza kapandwa na yakafanya vizuri kuliko mti mkalitusi ambao unakunywa sana maji. Kwa hiyo zao lolote likiweka chini haliwezi kufanya vizuri.
Wakati tunaazimisha hii siku ya mwaka mpya na upandaji wa miti ya maparachichi, tunawahamasisha pia wakulima kwamba kilimo cha maharage kwenye shamba la maparachichi inaweza kuwasaidia kupunguza gharama za uwekezaji, sababu tunafahamu mpaka kufikia kuanza kuvuna inachukua karibu miaka 3 mkulima aweze kuanza kuvuna maparachichi. Sasa kwa kipindi hiki cha miaka 3 anaweza kulima maharage katikati ya miti ya maparachichi na ikamsaidia kufanya shughuli za palizi, lakini kile kipato ambacho anakipata kwenye zao la maharage, kwa sababu maharage ni zao la muda mfupi, miezi 3, anaweza kukitumia kupunguza gharama zile za uwekezaji kwenye shamba lake.
Katika kupanda miche nimejifunza kitu kizuri sana. Kwa jamii tunatakiwa tupande miche ili baadaye tuje kuwa matajiri wa baadaye. Tunawahamasisha wenzetu walioko mitaani, wanawake kwa wanaume, tupande miche ili nchi yetu baadaye inufaike kwa utajiri.
Mtu utapanda miche kwa sababu ya biashara kama ambavyo nimesema mwanzo, lakini kwa afya pia, kwa sababu nikisema biashara mtu mwingine ataweza kupanda mche mmoja au miwili, lakini kama ukivuka zaidi utapanda mingi itakuwa ni biashara, kwa sababu saizi tuna masoko mpaka ya nje. Lakini pia inatupa nini? Ajira niseme. Badala ya kuwa mama wa nyumbani labda au mtu ambaye hana kazi, utasogea jirani ana mti wa matunda, utachukua utauza, tayari umeinua kipato cha familia kama sio jamii.
Kwanza nashukuru serikali kwa kutoa huu mchango wao ambao wametuwezesha kupanda miti. Kama kuna uwezekano serikali iweze kutoa miti bure ili tuimarishe mazingira yetu pamoja na kuyatunza. Kwa sababu gani? Kwa sababu mazingira sasa hivi kulingana na tabia ya nchi inavyobadilika, mazingira yanaharibika. Kwa hiyo tukiongeza miti mingi itasaidia katika kutunza mazingira yetu.
Ni zao la chakula ambalo litatusaidia kama vijana kutumia kwa chakula, lakini pia katika hili zoezi la upandaji wa miche hii ya parachichi inasaidia katika utunzaji wa mazingira.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.